Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyid al-awwalina wa sayyid al-akhirin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tena kukutana katika kipindi chetu adhimu, kipindi ambacho tunaelekezana katika misingi ya kumjua Mola wetu, lakini pia na vipi tuishi katika maisha yetu. Hili ndio lengo na haya ndiyo makusudio ya kipindi chetu hichi kitukufu, kwa maana dini kazi yake ni kuja kutuelekeza mfumo wa kumjua Mungu, lakini pia kuja kutuelekeza taratibu za maisha yetu, tufanye nini ili tuweze kufanikiwa. Hayo ndiyo malengo na hayo ndiyo makusudio. Leo pia nataka tukumbushane katika Ijumaa hii ambayo ya mwezi wa Shawwal, na alhamdulillah tumemaliza mwezi wa Ramadhani, lakini pia tumemaliza 6 za mwezi wa Shawwal. Ni jambo la kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala akikupa fursa hiyo. Ndugu zanguni, leo nataka kidogo tuelekezane katika jambo ambalo katika maisha ya kila siku ambayo tunaishi limekuwa linazidi kukithiri na linazidi kushamiri kwa wanawake wenye elimu, lakini pia wazuri, lakini pia ni wafanyabiashara wakubwa, wanakosa sana furaha ya ndoa. Ni kwa nini tatizo hili mpaka linakuja linatugharimu na linakuja linasumbua sana jamii yetu? Nisikilize kwa umakini kile ambacho nataka kukueleza kupitia mafundisho ya Qur'ani, lakini pia kupitia utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukipata mafunzo haya basi yachukue ukayafanyie kazi, kwa sababu Mtume ndiyo kiongozi wetu na Mtume ndiyo ambaye anatuelekeza mafundisho haya, lakini Qur'ani ndiyo kitabu chetu ambacho kinatujulisha nini tufanye na wapi tunatakiwa tuishi ili tuweze kupata furaha ya duniani, lakini pia tuweze kupata furaha kesho akhira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mwanamke wallahi Mungu anamjalia anakuwa mzuri, kwa maana mzuri wa jiumbile, mzuri amekamilika katika kila shepu ambayo Allah aliyomuumba, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba wanadamu katika sampuli ya kuwa ni wazuri sana, kila mmoja ni mzuri, walillahi alhamdu. Lakini pia unamkuta mwanamke ana elimu, ana taaluma nzuri, ana masters, wengine wana PhD, wengine wana degree, wana kila kitu. Alhamdulillah, wameruzukiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na elimu. Lakini pia unamkuta mwanamke ana nasabu nzuri, kwa maana nasabu yake ina utukufu, tena utukufu wenyewe sio mdogo, ni utukufu mkubwa sana. Kwa maana ile nasabu yake ukiuliza baba yake imma ni tajiri na familia yake ina nguvu kubwa. Lakini pia utamkuta mwanamama au mwanamke ni mfanyabiashara mkubwa sana. Alhamdulillah, anasafiri, anakwenda China, anakwenda Dubai, anakwenda wapi kwenda kuchukua mizigo, anakuja kufanya biashara zake. Na alhamdulillah kimaisha tayari yamesimama, kwa maana hali yake tofauti na hali ya mtu mwingine. Lakini anakosa furaha ya ndoa. Inawezekana furaha yenyewe anakosa kupata kuolewa, au anakosa kupata furaha kwa yule aliyomuoa. Hili ni tatizo nataka tukae mimi na wewe leo katika kulidiskasi vizuri kupitia mafundisho ya Qur'ani na kupitia mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndoa ni maisha, yani ndoa ni maisha, tena maisha ambayo unayatengeneza wewe na yule ambaye unataka kuishi naye. Yani mnatengeneza nyie bondi yenu ambayo mtakuja kuishi kwa salama na amani, mkiwa mmeshare vitu viwili miongoni mwa vitu muhimu sana. Kitu cha kwanza cha kushare ni kuwa na dini.
Lakini kitu cha pili ni kuwa na tabia. Vitu hivi viwili ndivyo ambavyo vitakupa furaha ndani ya ndoa yako. Ewe mwenye elimu, ewe mzuri, ewe mfanyabiashara wa mwanamama, ewe dada, chukua vitu viwili hivi. Kuwa na dini, lakini kuwa na tabia. Dini maana yake nini? Dini maana yake ni kuwa na hofu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukawa na hofu, ifikie wakati ukijifungia mwenyewe ndani, ukajitazama, ukaona kumbe mimi nimeumbwa na Mola wangu, inatakiwa niwe na hofu na Mola wangu. Hata kama utakuwa uswali, lakini ile hofu tu, kuwa na hofu na Mola wako, ukahofia kulifanya jambo baya au ukahofia kumfanyia mtu dharau, hiyo inakupelekea katika daraja nzuri sana. Lakini pia ukawa na tabia nzuri. Kitu cha pili ni kuwa na tabia nzuri, vitakusababisha kuwa na furaha ndani ya ndoa yako, lakini pia vitakutengeneza kuipata ndoa wewe mke ambaye ni mzuri. Kuwa na tabia nzuri, usiwe na tabia mbaya. Lakini pia ukiwa huna ucha Mungu, huna ule kumjua Mungu wako, itakusababishia madhara makubwa. Lakini inawezekana umeolewa, yule aliyokuoa akawa yeye hana tabia nzuri, lakini pia hana hofu na Mungu, atakukosesha furaha ya ndoa. Kwani ili ndoa iweze kudumu ndani ya wawili hawa, mmoja awe na dini lakini pia awe na tabia nzuri, na mke naye pia awe na dini lakini pia awe na tabia nzuri. Watu hawa ndio watatengeneza maisha ya ndoa yao iliyokuwa na furaha, iliyokuwa na amani. Vikikosekaniwa vitu hivyo, ndani yake kutakuwa na shida, kutakuwa na balaa. Wapi Mwenyezi Mungu anatueleza? Kaa uzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Surati An-Nur aya ya 32, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, anatuambia nini? Wa ankihu al-ayama, anakuambia oaneni. Kwa maana Allah anatuhitaji tuoane. Al-ayama kwa maana ni kilma ambacho cha jamu, ambayo kinakusanya kati ya mwanamume asiyooa lakini pia na mwanamke asiyeolewa. Sasa Allah anawataka watu wao waoane, lakini ndani ya kuoana ndani yenu nyie anasemaje? Wasalihina min ibadikum wa imaikum. Wasalihina, watendao matendo mazuri, watendao matendo mema. Wapi? Min ibadikum, katika wale ambao mnaowamiliki, kwa maana katika wale waja ambao mnawamiliki, lakini pia hata wale wanawake mnawamiliki nao pia. Nini? Hawa ndio ambao wanaokusudiwa. Mahalu shahidi ambapo ninapataka katika aya hii, wasalihina, hapa watendao matendo mema, ili upate furaha nzuri. E mwanamke uliokuwa mzuri, e mwanamke mwenye elimu, e mwanamke mfanya biashara mkubwa, inatakiwa uwe na salihat, uwe mtenda matendo mazuri, yani utende matendo mazuri wewe. Ndio maana tukasema kipengele cha kwanza katika mfumo ambao Mtume ametuelekeza. Wapi Mtume ametuelekeza? Kipindi ambapo anatafutwa mke, Mtume ametuambia unapotaka kuoa basi angalia vitu miongoni mwa vitu vinne, isipokuwa kitu kimoja ndiyo kitu cha msingi. Mtume akasema tunkahu lmar'a liarba'in, anaolewa mwanamke kwa mambo manne: lijamaliha, kwa uzuri wake, walihasabiha, kwa nasabu yake, walimaliha, na kwa mali yake, walidiniha, na kwa dini yake. Kumbe mwanamke anaolewa kwa mambo manne, lakini Mtume akaja kutueleza tena, fadhfar bidhati dini taribat yadak, chonde chonde mwana we, chonde chonde mpate yule ambaye mwenye dini. Ukimpata mke mwenye dini, basi ndio ambaye atakutengenezea mazingira ya kuwa na furaha nzuri katika maisha yako. Ewe ambaye leo hii unatafuta wapi ukae ili ujijue thamani yako na wewe upate ndoa kwa uharaka, lakini pia upate furaha ya ndoa yako, chukua mazingira haya ambayo Mtume anatuelekeza. Uwe mwenye kutenda matendo mazuri. Matendo mazuri ndiyo ambayo ni yanakujengea kuwa na dini. Dini ni kutenda matendo mazuri, maana yake ni kuwa na hofu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Yale yote matendo mazuri basi shikamana nayo ili uweze kupata furaha ndani ya moyo wako.
Lakini pia kuwa na tabia nzuri, usiwe na kibri kwa kujiona we mzuri, ukajiona we ambaye leo hii una elimu, ukajiona mfanyabiashara mkubwa, una kila kitu, kwamba kweli mwanamke walillahi alhamdu ni mzuri, umeumbika, una elimu, lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa, lakini unakosa furaha, unakosa amani, lakini kubwa unakosa heshima. Yani kubwa miongoni mwa kubwa, unakosa kuheshimika. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwanamke ana stara mbili. Stara ya kwanza ya mwanamke ni kuolewa, annikah ni kuolewa, lakini walmaut na kufa. Mwanamke ana stara mbili. Stara ya kwanza mwanamke ni kuolewa, yani mwanamke akiolewa anakuwa amehifadhika na amestirika. Akikosa ndoa, maana yake mwanamke huyu anakuwa ni sawasawa tu na mwanamke ambaye mpita njia. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, unahitaji furaha ya kweli. Furaha ya kweli inakupasa wewe mwanamama, wewe dada ambaye leo hii unataka na wewe uitwe mke wa mtu, hebu jitengenezee mazingira mazuri. Mazingira ya kwanza ambayo yanahitajika juu yako ni kuwa na dini. Uzuri unakwisha, lakini pia mali inaweza kafika wakati ikaisha, lakini pia hata hiyo nasabu nayo pia inakwisha. Ndugu yangu, dini ndiyo kila kitu, na dini maana yake ni kumuogopa Mola wako. Yaani uwe unaogopa kwa juu ya Mola wako, lakini pia achilia kuogopa, ujue majukumu ya huyo mume. Yaani uyajue majukumu yako wewe ni majukumu gani kama mke, alafu na majukumu ya mume ni yapi. Nataka niwape kidogo kisa ambacho ni adhimu, ambacho kimetokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni katika vijana waliolelewa katika mji wa Makka akiwa na umri wa miaka 25 alipokuwa anafanya biashara kwa mwanamama Khadija. Mama Khadija alikuwa ni mama tajiri katika mji wa Makka. Mwanamama Khadija alikuwa ni tajiri, tena tajiri mkubwa sana. Mwanamama huyu kwa utajiri wake na nafasi yake, alipomtuma Mtume katika kazi yake, mwisho wa siku mama huyu akaridhika na kijana yule, akaridhika na Muhammad na kutoa pesa yake kumwambia, wewe huna uwezo wa kunioa kwa sababu mimi ni mwanamke mtukufu, ni mwanamke mwenye kila kitu, lakini kipo kitu nimekiona kwako. Hapa tutakiweka pozi kwa wanaume, tutakuja kuwaeleza nao pia wanatakiwa wakaeje. Mwanamama huyu akaja akatoa pesa yake akampa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alipewa mahari na mwanamama Khadija. Mtume akaja kulipa kwa kina Khadija, lakini haikujulikana isipokuwa alijua kwamba Muhammad ametoa pesa. Ndugu zanguni, ewe dada, ewe mwanamama ambaye una kila kitu lakini unaikosa furaha. Mama huyu aliitaka furaha kwa Mtume kwa sababu alijua kijana huyu ni mwaminifu, ana dini, kwa maana anamuogopa Mola, lakini pia ana tabia nzuri. Mama huyu alipofika kwa Mtume na kuolewa na Mtume, mama mwenye miaka 40 anaolewa na kijana mwenye miaka 25. Mama huyu akaanza kuishi naye, ikafikia hadi mama huyu kumwambia, wewe Muhammad, kutokana una tabia nzuri lakini pia una hofu na Mungu, mali zangu utasimamia wewe. Nini anamwambia asimamie? Mama huyu anajua kwamba naye ana dini, kwa maana ndani ya dini mwanaume ndiyo msimamizi wa mazingira yako wewe mwanamke. Sasa ili umpe huyu ambaye atakuwa msimamizi, lazima naye akuletee furaha. Kama akuletei furaha, huwezi kumkabidhi. Leo hii nyumba nyingi zinalia, zinateseka kwa kukosa furaha na amani, na hususan yule ambaye ana kila kitu katika maisha yake. Mtume anaishi na mwanamama Khadija, hakupata kuoa mke mwingine yoyote mpaka mwanamama huyu anakufa. Mwanamama Khadija alimtuliza Mtume na kuishi naye kwa salama na amani. Mama Khadija alikuwa ana dini, kwa maana anamuogopa Mola wake, lakini pia alikuwa na tabia nzuri. Chukua mfano huu wa kumuiga mwanamama huyu, Mama Khadija, mama ambaye amejengewa pepo, amejengewa nyumba peponi kwa yale aliyoyafanya. Miongoni mwa mambo matukufu alikuwa akimtii mume wake. Inawezekana mke wewe leo hii kinachokugharimu Unajiona na wewe ima umemzidi mumeo katika elimu, au ima umemzidi mumeo katika mali, au ima wewe ni mfanyabiashara mkubwa unajulikana, mumeo ni mtu wa kawaida, ukashindwa kumpa heshima yake. Kushindwa kumpa heshima huyo mumeo, maana yake unakosa kupata furaha. Lakini pia Mwenyezi Mungu anakuwa hakutazami katika jicho lililokuwa zuri, kwa sababu unakosa ile heshima ambayo Mungu ameiweka katika mazingira ya mfumo wetu. Kwa maana mume ndiyo msimamizi na ndiyo kiongozi juu ya maisha yako. Ili upate furaha yako, jitengeneze katika mazingira mazuri. Mke akiwa mwema, lakini mke akiwa na dini ya kumhofia Mola wake, mke huyu atapata mambo mazuri sana na ataipata furaha ndani yake. Lakini pia inawezekana kuna mwanamke ambaye leo hii anatumika kila siku, anatumia ule uzuri wake, lakini anakosa kuipata ndoa. Uzuri wako isiwe ndiyo fimbo ya kukuchapa wewe. Yani huo uzuri wako ikawa kila mwanaume leo hii akija akikutangazia ndoa na wewe unaitaka, lakini pia sio yule ambaye anayekusudiwa, kwa maana anayekusudiwa katika mume awe na tabia nzuri, lakini pia awe na dini kama vile ambayo atakavyokuwa huyo mke, ili watu hao wawili wanaweza kutengeneza maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yenye furaha, maisha yenye amani. Ewe mke, ewe binti, huo mwili wako na uzuri wako isije ikawa ndiyo fimbo juu yako. Kaa vizuri, jishepu vizuri, kuwa na hofu na Mola wako. Huo mwili wako utakwenda kuulizwa na kwa ajili ya kichwa ambacho utakachokitumia. Uzuri wako utakwenda kuulizwa, mali yako utakwenda kuulizwa, lakini pia hata biashara yako utakwenda kuulizwa. Itengeneze heshima yako wewe mwenyewe. Utaitengeneza vipi heshima yako? Urudi katika utaratibu ambao Mungu anatutaka. Ijue dini yako. Wanaume, kazi yetu sisi ni kumtafuta mke, na mwanamke hawezi kumtafuta mume hata siku moja. Mwanaume anamtafuta mke na mwanamke hawezi kumtafuta mume. Hiki ni kitu ambacho kinahitaji fikra ya hali ya juu. Mwanamke akijishepu vizuri, kwa maana akawa na dini ya kumhofia Mola wake, lakini akawa na tabia nzuri, hata awe na mali, awe na kila kitu, mke huyu atapata mume mzuri, tena mume ambaye atakayekuwa kama na yeye wamefanana, kwa sababu atatulia na mume atakuja atamuona kwa lengo la kumpa furaha na kumpa amani. Tuzirudishe furaha zetu, na sisi ndio ambao tutakaweza kurudisha furaha zetu. Ewe mke, irudishe furaha yako kwa mumeo. Jua na kutambua mumeo ndio msimamizi katika majukumu yako, lakini huyo mume ambaye leo hii aliyokuoa ndio yule ambaye uliokuwa Qur'ani imetuelekeza, ndio Mtume ametufundisha huyo, au sio? Manake Mtume ametuambia anapokutujilia sisi yule ambaye man tardhauna dinahu wa khulqahu fazawiju, yule ambaye tumeridhia dini yake na tabia yake basi tumuozeshe. Huyu ndio mume anahitajika, mwenye dini, kwa maana ana hofu na Mola, lakini pia ana tabia nzuri. Sio leo unaenda kutafuta tu unaokota ukota wale ambao hawana nafasi. Ukiuliza dini hana hata hofu na Mwenyezi Mungu. Kila siku mtu huyu mali yako ataiharibu, lakini pia kila siku mtu huyu atakuwa anakutia shoti, kwa sababu atakuwa hana mapenzi ya dhati na wewe. Mwenye dini na mwenye hofu na Mola wake atakuwa na mapenzi na wewe na atakupa furaha ndani ya nafsi yako. Lakini pia akiwa na tabia nzuri, zile tabia nzuri ndizo ambazo zitamkataza kuwa kutenda matendo machafu. Kwani leo hii wangapi wapo katika ndoa wanaona kila kitu, lakini nje ni wachafu, ndani yake wanakosa furaha ya ndoa. Tuzitengeneze furaha za ndoa zetu. Lakini pia wale ambao wake, yule ambaye mwanamke ana mali, ana elimu, ana kila kitu, jitengeneze, jishepu kuwa wewe ni mke. Tambua kwamba wewe ni mke na unahitajika siku moja uje umpikie mumeo, umwandalie mumeo. Hiyo ndiyo kazi yako na hayo ndiyo majukumu yako. Fikiria kwa umakini, lakini leta mazingatio ili uweze kufanikiwa. Ndugu yangu, mafanikio kila mmoja anayataka, lakini ipo siku tutakwenda kuulizwa, na tutakapoenda kuulizwa, basi jua na wewe miongoni mwa watu ambao watakaulizwa. Itengeneze heshima yako mwenyewe kwa kuwa na dini nzuri, dini ambayo unamhofia Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwa na tabia nzuri. Ukitengeneza mazingira haya, hata ukiwa mzuri, ukiwa na elimu, ukiwa na kila kitu, ukiwa na vitu hivi viwili, naamini utampata yule ambaye atakayekupa furaha, na wewe utafurahi, utakuwa na amani katika ndoa yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila yule ambaye asiyokuwa na furaha, Mwenyezi Mungu amjalie.
Furaha. Lakini pia yule ambaye asiyokuwa na mume, Mwenyezi Mungu amjalie aweze kupata mume ambaye atakayempa furaha na amani na utulivu katika maisha yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika kuyatenda matendo mazuri, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie tusiwe katika watu ambao wenye kutenda matendo mabaya, matendo ambayo Allah akaja akatukasirikia. Allah atuwafikishe na Allah atunusuru katika wakati huu mgumu, wakati wa kipindi cha corona. Allah atuhifadhi na Allah aendelee kutukinga kwa uwezo wake na utukufu wake na kwa baraka ya siku tukufu yaumul Juma. Alhamdulillah, tunakushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.